Lakini mkurugenzi, leo kwa sababu tumekupata hapa, mimi ningetamani sana kujua utaratibu wa pesa zenu za
Si hatutoki kwanza katika mjadala huu kwa sababu nataka tumalizane na huu.
ni hiyo hiyo mambo ya pesa, si mambo ya pesa hayo.
Sawa. Sawa. Yes.
Yaani hiyo mikutano yote ambayo tunasikia inaongelewa sijui wapi Morogoro, sijui huko Lushoto huko, sijui yote ni kuhusiana na mambo ya pesa.
Na jana Katavi huko.
Na madai makubwa ni kwamba makamu mwenyekiti amekula pesa. Sasa mimi nilitaka niulize kwamba kwani hii tone tone mikusanyo ya hii pesa utaratibu wake, ni mkurugenzi wa pesa anajua utaratibu wake wa hizo tone tone zikisha kusanywa inakuwaje na zinatoka tokaje ili ziende kwenye matumizi ya chama inakuwaje?
Sahihi ulio ninakuwaje?
Kuna mwanya wowote ambao mtu kama Heche anaweza akapenya akachota pale angalau milioni 2-3 hivi kwa manufaa yake? Karibu sana.
Jambo la kwanza ni kusahihishe hizi press conference hazifanyi kwa ajili ya hiyo mambo ya hela. Lengo lake la msingi kabisa, ndio maana nimekuambia fanya assignment. Sikiliza press conference moja baada ya
Kuna conclusion ipo.
Kuna mahali wanaelekea.
nyingine. Angalia huyu mtu anaishia wapi.
Umeongea lakini
Wote wanaishia kwenye nini?
maridhiano
Maridhiano. Chama kiingia kwenye maridhiano, Heche hataki makamu mwenyekiti. Kama Heche hataki makamu mwenyekiti atoke, hao wanaotaka atoke, si wamtoe? Si wamtoe? Sasa umeuliza swali la msingi ambalo lazima nilifafanue. Chama chetu kina sera ya kifedha, accounting manual, ambayo inatambulika na CAG na katambulika na msajili wa vyama, kwa sababu ndio ambao wana kanuni nyingine za kisheria ambazo wametengeneza za kutuguide sisi kwenye masuala ya kifedha.
Pesa.
Hiyo manual ni ya kwetu wenyewe ndani, ambao wanaifahamu, wanaitumia watu wanakuja kufanya ukaguzi. Makamu mwenyekiti sio hata signatory wa account yoyote ya chama. Signatory wa chama wako wanne.
Hivi kumbe hawezi kunanilie ku overpower
Sio signatory. Sio yani hawezi kusaini chochote.
hata kidogo
Hawezi kusaini.
kuhusiana na fedha,
Masignatory kwa mujibu wa sheria za Chadema
kwa mujibu wa katiba na sheria zake.
hawako kwenye katiba, wako kwenye kanuni na hiyo manual ambayo nimeisema.
Kanuni.
Okay.
Unanielewa? Mwenyekiti wa chama, katibu mkuu yuko gerezani, katibu mkuu wa chama, naibu katibu mkuu bara na mkurugenzi wa fedha.
Ambaye yupo gerezani.
Wanne tu.
Kwa hiyo kumbe sasa hivi ambaye ni wewe.
Ambayo ni wewe.
Ndio. Wanne tu hao ndio wanaweza kasaini fedha kwa ajili ya Chadema. Na fedha zikikusanywa ama kwenye mkutano wa hadhara au wao wanaotuma kwenye simu, lazima ziwe banked. Kwa benki maana lazima ziingizwe kwenye benki account ili zitoke kwa mfumo sahihi.
Huo.
Si nadhani
Ndio.
Sawa.
tuko
tumeelewana eh?
Ndio.
pamoja, tuko pamoja.
So katika namna yoyote ile na chama chetu kutoa hela, hela inatoka baada ya kuwa bajeti imepangwa.
Okay.
Yeye sio mjumbe wa secretariat, hashiriki kupanga bajeti ya weekly even monthly.
Makamu huyo.
Yeye sio mjumbe, yeye ni mjumbe wa kamati kuu, sio mjumbe wa secretariat.
Okay.
Mjumbe wa secretariat ni katibu mkuu. Mimi na naibu katibu mkuu na wengine katika hiyo series ya namna ya kusaini.
Ya kusaini.
Kwa hiyo yeye hawezi, hakuna kwenye document yoyote ya Chadema utamuona yeye kwa document ya kifedha namaanisha.
Ambaye anaweza
Utamuona makamu mwenyekiti ana signature yake hivi.
sawa.
Hata mwenyekiti ni signatory, lakini sikumbuki kama ameshawahi kusaini.
Anaacha tu ule mfumo ufuate taratibu.
Sijawahi kumbuka kama ameshawahi.
Sasa katika hilo
Angalau kwa miezi kadhaa ambao amekuwepo tokea amechaguliwa miezi mitatu. Sikumbuki kama ameshawahi kusaini.
Katika hilo mimi naomba leo tumalize mzozo wote. Na ili mimi nadhani hata nikileta kwenye kamati tena mniulize kwa nini umelileta kwenye kamati. Kwa sababu nataka tumalize kila kitu. Ulikuwepo pale Kigoma kwenye ile kamati kuu?
Nilikuwepo, lazima niwepo, mjumbe wa secretariat, mjumbe.
Lema anayetajwa na Boniai, ni kweli walimzungumzia Heche kuhusiana na masuala ya pesa? Samahani, inawezekana ikawa ni confidentiality naingilia, lakini kwa msingi wa kumaliza mzozo wote. Ni kweli kinachozungumzwa kwamba Boniai, Lema walimtuhumu makamu mwenyekiti, bana kuna hela umechukua. Ndio hizo yani ndo mgogoro ulipoanzia hapo. Yani na hata wote wanaokuja mgogoro wote ulianzia pale. Sasa hakuna mtu ambaye kashatoa jibu kamili la kwamba kweli hizo tuhuma zilikuwepo, lakini majibu yake labda yalitolewa au hazikuwepo kabisa. Karibu sana, naomba tuanzie hapo.
Asante.
Naam.
Bahati nzuri sisi tuna utamaduni mzuri sana.
Sogelea kipaza kidogo tusikose madini.
Bahati nzuri chama chetu kina utamaduni mzuri sana. Tukimaliza kikao tunawaita waandishi wa habari. Tunawaeleza vilivyojadiliwa kwenye nini? Kwenye kikao na resolution Zake.
Ili ni ipi?
Yes. Tumemaliza kikao Kigoma tarehe 30. Ilitakiwa tarehe 1 tuwe tumefanya kukutana na watu wa Kigoma pale, watu wa Kigoma Ujiji, kwa maana mkoa, uongozi wa mkoa wa Kigoma. Hapo makamu mwenyekiti angeweza kutangaza hayo maazimio. Bahati mbaya hiyo siku ambayo tukufanya hivyo kwa mtokea msiba wa dereva.
Ndio dereva wake. Yes.
Kwa hiyo ikashindikana. Tukarudi Dar es Salaam, ndio katibu mkuu akaja akasoma maazimio ya kamati kuu.
Kikao.
Ndio.
Katika yale maazimio aliyosoma pale ambayo tume discuss kwenye kikao, nadhani hilo halikuwepo.
Alikuwepo kabisa.
Nyewe naamini huo mnakuwepo sana kwenye zile press conference.
Mimi binafsi nilikuwepo.
Halikuwepo, si ndio hivyo? Kwa kama lingekuwa ni jambo ambalo limejadiliwa na kufikia nini resolution fulani, si ndio hivyo? Katibu mkuu angelisema pale kwamba kuna hili jambo lilijadiliwa, limefikia resolution hii na maamuzi ya chama ni haya, lingesema pale na katibu mkuu. Lakini nadhani hata wasemaji wa chama wamesema wakati fulani amehojiwa, hata katibu mkuu mwenyewe alisema pale kama kuna watu wana concerns kuhusu makamu mwenyekiti na kiongozi wote wa chama, sio tu makamu mwenyekiti, kiongozi wote wa chama, procedure za namna ya kulodge hizo claims ziko clear kwa mujibu wa taratibu za chama chetu.
Taratibu.
Wafuate hizo taratibu, chama kidiscuss, kitoe maamuzi kuhusiana na hiyo jambo.
Taratibu.
Kufanya hilo jambo bila kufuata taratibu, huenda ni la kweli au sio la kweli. The fact tu kwamba ufuati utaratibu unaonekana una nia ovu. Kama wana nia njema na wana ushahidi, wafuate procedure sahihi.
Na kwa msingi huo procedure ni zipi kwa ufupi?
Procedure zile walete kwenye vikao.
Za kufuata. Ambapo ni vipi? Yaani utaratibu sasa, kwa mfano mtu ambaye ni let's say ni kama nani aliyezungumza, Selasini alizungumza. Tuchukulie mfano huo. Hatua ambazo anatakiwa yeye kufuata ni zipi?
Hatua ambazo anatakiwa kuandika barua kwa katibu mkuu kwamba mimi nina jambo hili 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 hili. Katibu mkuu ataleta secretariat.
Ambao ndio nyie.
Secretariat ndio sisi tutaliangalia hilo jambo lina uhalisia kiasi, kwa sababu hatuwezi kuliforward mbele kwa ajili ya kupata ushahidi. Tunaliforward mbele tukishakuwa sisi wenyewe tuna nini?
Ushahidi.
Tumeona hili jambo ni substantive, linafaa kwenda mbele.
Na mpaka sasa hivi tunavyozungumza, watu wote waliozungumza kwenye vyombo vya habari wote, hakuna mtu ambaye amefuata utaratibu.
Hakuna, kwa sababu lengo lao sio hilo. Hawawezi kufanya hivyo kwa sababu hilo sio lengo lao.
Lengo.
Hakuna hata mmoja. Saizi zaidi ya mwezi wanasema hivyo. Kadhaa kadhaa.
Na hakuna hata mmoja aliyeandika barua kwa katibu mkuu.
Hakuna hata mmoja aliyeandika barua kwa katibu mkuu.
Kwa hawajafuata taratibu za chama.
Hakuna aliyefuata katika, hamna aliyefuata, hakuna hata sio tu kusema tu hivyo kwenye mitandao bila kuleta kwa katibu mkuu ni kutofuata taratibu.
Ushahidi.
Taratibu.
Ni kuandika barua hata kama hutaweza gharama za kuchapa, si unaandika kwa mkono. Hatujaweka kwenye sheria zetu kwamba lazima uende ukachape stationery au ukaprint. Andika kwa mkono, lete. And then sasa tusipoleta sasa ndio ulalamikie. Sasa chama kitachukua hatua kwa makamu mwenyekiti kwa maneno yako.
Kuna hatua ambazo zimechukuliwa.
Na hatuwezi kuwa na chama sasa hapo.
Kuna sauti nyingi, lakini si zote zinasikika. Lakini kuna sehemu moja ambapo kila sauti ina thamani.
Hapo ndipo ilipo Global TV, sauti ya wanyonge, mtetezi wa wasio na pa kusemea. Global TV ni YouTube channel inayopendwa na watu wengi. Una biashara? Chagua platform yenye watu halisi.
Tangaza kupitia Global TV. Next level.
Chukua hatua sasa.